Faidika na mawaidha na TV Nurul Qalb.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumtakia sifa na rehma zimwendee kiongozi wetu mwalimu wetu Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wa anna ila rabbika almuntaha wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Sadaqallahu al-azim. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba yanayofurahisha na yanayochekesha. Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mada yetu ya leo, ndugu zanguni katika iman, tutazungumzia kunako kutabasamu, kucheka. Maulama wa lugha wamesema maana ya kutabasam, aqallu dhahik wa ahsanuhu, ni kicheko ambacho kinachokuwa ni kichache alafu kizuri. Ndio pale unasikia fulani ametabasamu, amecheka kicheko ambacho ni kizuri chenye kufurahisha. Ndugu zanguni katika imani, mwanadamu katika ana mambo mengi katika adadul umur. Kuna kufa, kuna uhai, kuna mwanaume, kuna mwanamke. Hivyo kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, mwanadamu haifai kuwa ni mwenye kuwa na huzuni, kuwa mnyonge, kuvimba nini, mpaka unamwona mtu hivi anatisha. Ndugu zanguni katika imani, ati waman asbaha hazina au waman asbaha ala wajhi al-ardi hazinan fakaannama asbaha yashku Allah, yule mtu ambaye atakayeamka asubuhi kana kwamba amehuzunika nini, ni kana kwamba ameamka na mshtaki Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yaliyomsibu. Ndugu zangu ni katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kutabasamu, aktharu dhahik, alikuwa ni mwingi wa kutabasamu. Kwa hivyo akafanya hii kutabasamu kana kwamba ni ibada. Hii kutabasamu ameifanya kana kwamba ni ibada. Katika hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, tabassamuka inda wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwa Muislamu mwenzako ama kwa ndugu yako huwa ni sadaka. Subhanallah. Kumbe sadaka si kutoa pesa tu, bali hata kumtabasamia Muislamu mwenzako, kumchekea, basi hiyo yatosha kuwa ni sadaka pia. Ndugu zanguni katika imani, utampata mwanaume ama mtu ameingia kwa nyumba yake huku akiwa amefura amevimba, mpaka maskini mke wake alikuwa na mambo ya kumweleza, lakini kutokamana na hali ambayo amemuona imo ndani yake anaogopa kumweleza. Kwa sababu gani? Sura tayari imeshakuwa kavu, hataki kucheka. Lakini endapo ataingia na huko na tabasamu, anapata kumweleza mambo yake. Ndugu zangu katika imani, kwa hivyo kutabasamu kuna faida nyingi tofauti sana, lakini leo tutajifunza moja tu, kuwa ukitabasamu, ukimtabasamia Muislamu mwenzako ama ndugu yako, hiyo ni sadaka tosha. Ndugu zanguni katika imani, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wamesikia na kuweka katika vitendo. Ndugu zanguni katika imani, shukran, barakallahu fikum, ahsantum.